Namwita sasa Mheshimiwa Stella Simon Fiyao, atafuatiwa na Zakaria Paul Isai, na ajiandae Maimuna Ahmad Patan na Santiel Eric Kirumba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye hii wizara muhimu, hasa kwa kuwa natambua mchango mkubwa wa wizara hii katika maendeleo ya taifa letu, na hasa ukizingatia zaidi ya 90% ya watu na abiria wanatumia njia ya barabara. Kwa ni barabara muhimu na ni kitu muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana katika maendeleo, katika uchumi wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Bashungwa pamoja na naibu waziri na timu yao nzima. Ni kwa mara ya kwanza ninapongeza. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini hatukunyonge, tunakupa haki yako mapema ili usife kabla hujaipata. Mimi nikupongeze sana kwa namna ambavyo mmekuwa na utayari sana wa kuwatumikia Watanzania. Na ndio maana asilimia kubwa ya wabunge wanasimama hapa wanazungumzia utayari wenu, namna ambavyo mmekuwa tayari katika kutumikia nafasi mliopewa kwa uaminifu mkubwa. Lakini sisi sote tunajua changamoto mbalimbali ambazo zimetokea katika maeneo yetu. Nchi nzima tumekumbwa na adha mbalimbali iliyosababishwa na mvua nyingi zilizonyeshwa katika maeneo mbalimbali. Kubomoka kwa madaraja, kuharibika kwa barabara, lakini maeneo mengi tumeona wewe na naibu waziri pamoja na timu yenu nzima namna ambavyo mmepambana kushughulika na kuyatatua matatizo kwa wakati. Katika hili mimi ninawapongezeni sana, mnastahili pongezi. Lakini niseme wazi kabisa, ninawapongeza pia kwenye ishu ya kuhakikisha mnawakumbuka wakandarasi wazawa na kuwapa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwenye nchi yetu. Ni jambo zuri sana na mmefanya kitu kikubwa. Mimi nasema katika kumbukumbu za wazalendo kwenye taifa hili mtakumbukwa. Mheshimiwa, pamoja na kwamba mmewakumbuka wazawa, wakandarasi wazawa katika utekelezaji wa majukumu, mimi Stella ninaona kuna changamoto kubwa sana ambayo msipotupa majibu ninaona namna changamoto ambayo wanaenda kukutana nayo wakandarasi wazawa. Sisi sote tunajua wakandarasi wetu wa ndani asilimia kubwa hawana mitaji. Wengi wanategemea mabenki wakope alafu waende wakatekeleze miradi ya maendeleo. Lakini tukisoma kwenye taarifa na kwa namna mbalimbali ambavyo tumeendelea kupitia, tunaona namna ambavyo kumekuwa kuna kusuasua katika ulipaji wa fedha za wakandarasi. Sasa ninaiona changamoto kubwa ambayo inaenda kutokea huko mbele. Hao wakandarasi wazawa ni kweli mmeenda kuwapa kipaumbele ili watekeleze miradi ya maendeleo mbalimbali inayotekelezwa ndani ya taifa letu. Lakini mwisho wa siku watakwenda kukwamishwa na upatikanaji wa fedha wa kulipa hiyo miradi ambayo wanatekeleza. Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unakuja utuambie mkakati wako ni upi ili hao wakandarasi wasiende kukwama, mwisho wa siku mali zao zisikamatwe na mabenki, mwisho wa siku wasipoteze sifa za kukopesheka kwenye mabenki mbalimbali ambayo yamekubali kuwaamini na kuwapa mikopo ili waweze kulitumikia taifa lao kwa uaminifu. Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unakuja ni vyema ukatuambia nyinyi kama wizara mmejipanga vipi kukabiliana na hiyo changamoto ya ucheleweshwaji wa malipo ya wakandarasi ili tusiende kuwakwamisha wakandarasi wetu wazawa. Lakini jambo la pili ni ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto kubwa sana, na sisi kama kamati tumeendelea kushauri siku zote kwamba walau ili tuvuke tuwe walau na trilioni 5, kwa sababu tunajua miradi mingi iko inaendelea kutekelezwa huko kwenye maeneo yetu, lakini miradi mingi ni mipya inangojea kutangazwa na ili iendelee kutekelezwa, lakini miradi mingi ilishakamilika kabisa na wakandarasi bado wanadai fedha hizi. Lakini tukiangalia kwenye issue ya budget, kwenye budget ya miradi ya maendeleo tuna trilioni 1.7. Ni nini tunakwenda kufanya? Na tukiangalia mrundikano wa madeni bilioni 915 tunadaiwa na wakandarasi. Ni kitu gani ambacho tunakwenda kufanya ili tuhakikishe mahali hapa tunavuka? Kwa sababu mwisho wa siku ninaona ongezeko kubwa la deni linaenda kuonekana hapa. Riba za miradi iliyotekelezeka zinakwenda kuongezeka. Miradi mipya kuna wakati itasimama kwa sababu ya fedha. Bajeti tulionayo ni ndogo, haitoshi.
Na ndio maana kama kamati tumeendelea kushauri walau serikali itutengee walau trilioni 5 ili tuweze kuvuka. Leo hii tunazungumzia miradi ya barabara. Mfuko tu wa barabara sasa hivi unatekeleza miradi kwa asilimia 40.8. Maana yake miradi mingi inakwama, na ndio maana barabara nyingi zinakufa kabla ya wakati kwa sababu hazirekebishwi pale zinapotokea changamoto. Mheshimiwa, ninaona kabisa mzigo mkubwa ambao wizara mnao huko mbele. Lawama kubwa ambazo tutawatupieni. Mwisho wa siku tunaomba mje na majibu, ni namna gani mmejipanga kukabiliana na changamoto ambayo tunaiona. Na kama huu mwaka kulikuwa na mvua za kutosha, mwaka 2025 tunaouendea mvua hazijazuiliwa kunyesha, bado zitanyesha, bado changamoto iliyotokea sasa inaweza kutokea hata mwaka ujao. Ni namna gani mmejipanga kukabiliana na hii changamoto ili mwisho wa siku tuwaondoe wananchi wetu kwenye shida? Lakini jambo la tatu nataka kuzungumzia kwa habari ya malipo ya fidia ya wananchi waliopisha maeneo mbalimbali ya miradi ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wangu wa Songwe ni miongoni mwa wananchi, Rukwa na maeneo mengine, lakini nchi nzima tunaona kuna deni la trilioni 7. Fedha hizi kwa ajili ya kuwalipa wananchi waliopisha miradi mbalimbali ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haileti sura nzuri. Wananchi wamekuwa na malalamiko makubwa. Wengine wanasema serikali tuambieni ili tuendeleze maeneo yetu. Hivi fikiria, mmemsimamisha mwananchi miaka 20, miaka 10, hawezi kuendeleza eneo lake. Anafika mahali ameliacha, tuna serikali hamjamlipa fidia. Mwisho wa siku tunazungumzia trilioni 7, tusishangae kwamba miaka ijayo deni likawa ni mara mbili ya trilioni 7. Kwa sababu tathmini mlioifanya mwaka 2000, tathmini mlioifanya mwaka 2005, mlioifanya mwaka 2010 haitakuwa hivyo huko mbele tuendako. Tafsiri yake deni linaenda kuwa kubwa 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 zaidi ya trilioni 7 tunaoizungumzia leo. Mimi ninaiomba serikali, toeni majibu kwa wananchi. Ikiwa kuna maeneo mnaona kabisa hamtayahitaji hapo mbeleni, waambieni wananchi wayaendeleze. Wananchi waendelee kuendeleza maeneo yao, wanufaike nayo, kwa sababu mwisho wa siku, hebu fikiria umemkalisha mwananchi miaka 20 hajaendeleza eneo lake, alafu mwisho wa siku serikali unakuja kuja na majibu kwamba hauyahitaji hayo maendeleo na hautayatumia tena. Hivi mtawalipa riba hao wananchi mliowakalishia muda mrefu namna hiyo? Serikali, angalieni yale maeneo yenye uhitaji muhimu, walipeni wananchi fidia, na yale maeneo ambayo mnaona hayatahitajika kwa haraka, waambieni wananchi wayaendeleze, kwa sababu mwisho wa siku mmewapa wananchi shida. Hawawezi kuendeleza maeneo, hawawezi kujenga, hawawezi kufanya chochote, wamekaa wanasubiri serikali ije iwalipe fidia, na mwisho wa siku tukiangalia kwenye bajeti tunaona serikali haitavuka kwenye kuwalipa wananchi fidia kwenye haya maeneo.
Asante sana.
Serikali, toeni majibu ya msingi ili wananchi waendeleze maeneo yao na wanufaike nayo. Nashukuru sana mheshimiwa. Kwa mara ya kwanza ninaunga hoja.
Asante sana Mheshimiwa Fiyao. Asante. Mheshimiwa Bunge.